Hiyo umesoma hiyo maneno?
Hadithi za Al-Bukhari.
Juzuu ya ngapi?
105 number 143.
Hiyo bwana, ni wewe umesoma ama umeandikiwa ukuje kuuliza?
Mimi nimesoma mwenyewe.
Eh. Na ndio sababu nimekuuliza wewe ni mdini gani? Ndio maana nimekuuliza hiyo swali. Maana ndio maana nimekuuliza wewe ni wa dini gani?
Nilikuwa najaribu kubainisha Biblia.
Wewe ile vile nimekuangalia. Wewe umekuwa na marafiki wa Kiislamu. Kama wewe si Muislamu maana hutaki kujitambulisha.
Mimi sio Muislamu.
Umedanganywa na Waislamu, ulikuwa unafikiria hata kuingia katika hiyo dini. Kwa hivyo afadhali tukutoe huko mapema, usiingie huko. Hiyo dini ni dini ambayo inafundisha upotovu kabisa. Hiyo dini ya Kiislamu. Hakuna kitu inafundisha kitu ambayo inaweza shikika hivi, dini ya Kiislamu. Yaani saa hii tukiamua kufungua hivi vitabu, tusome hivi vitabu, utashangaa sana. Utashangaa sana hivi vitabu. Ndio uliona juzi Abdulaziz alikuwa hapa, sijui kama ulikuwa hapa. Tunasoma, anaangalia na meno, anashangaa ni vitu gani. Maana kule amesomea tu kukaririwa. Kukaririwa tu huko kwenye Qur'an, lakini kufundishwa mambo ambayo yako ndani hawafundishwi. Ndio naona vitabu ukisoma hapo anashangaa. Hiyo vitabu ukisoma utashangaa. Hiyo mkweli mwaminifu. Bukhari iko hapo. Sijui Tirmidhi, sijui Abu Dauda, utashangaa na vitu vingi ziko huko ndani. Lakini Mungu anataka hiyo akili uiondoe huko. Utoe huko. Maana Muislamu atakudanganya Yesu ni Muislamu. Atakwambia Ibrahimu ni Muislamu. Atakwambia kina Musa ni Waislamu. Muislamu atakuja kuambia Qur'an ndio kitabu cha kweli cha Mungu. Hiyo maswali yote, lakini moja hata kusomea mpatie usikie. 2:97.
Nasema
Hilo andiko hakuna Muislamu Kenya hii anaweza rekebisha hiyo andiko, hakuna.
kul man kana duwa li Jibril
Kul aliyekuwa ni adui wa Jibril, malaika Gabrieli.
fa innahu
Huyo malaika huyo adui ndiye.
huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an.
Hebu mpe maiki. Siku zote umekaa na Waislamu, wamewahi kusomea hiyo andiko?
Hapana,
Si unaona wanataka kupotoshe tu ingie, oh, Uislamu ni mzuri, tunasaidia watu, tunajenga watu, tunafanya nini, tunapatia maji, hiyo vitu vyote, lakini kukufundisha Uislamu ni nini hawezi ukafundishwa. Hawezi wakakufundisha jini ni Waislamu, hawezi. Hawezi Waislamu wakakufundisha, hawezi wakaleta mkutano hapa na utawaona. Baada ya sisi kuondoka watakuja hapa. Oh, oh, oh. Hawatakwambia kwamba shetani ni Muislamu, hawatawahi kuambia hiyo kitu. Hawatawahi kuambia, watakuwa watakuonyesha tu uzuri, uzuri, uzuri. Sikiliza ukurasa wa 20, mwalimu usome. Nimeona umeshachukua hicho kitabu.
Niko tunafika, unajua mimi nakuangalia tu. Inasema ni bahati mbaya ya kuwa Adamu na Hawa hawakuweza kufanya jitihada zote za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Na soma.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Eh. Eh. Akawa mpe maiki. Hiyo kukaa na Waislamu washai kuambia hiyo kitu.
bado.
Si unaona wanakupoteza bwana. Wanakupoteza. Na hii ni vitabu vya Waislamu. Mwapatie ingine akupatie Bulughul Maram mwalimu. Kurasa 503.
Hapa tu mtihani tu.
Eh.
Tayari sana. Haya.
Bulughul Maram.
Ka brown brown ni kadogo haka. Sio, hapana, kale kakubwa hivi.
Bulughul Maram mwalimu.
Ndio naangalia angalia vitabu hapa vingi tu.
Iko tu hapo. Yaani jamaa anapotezwa tu, anataka kuacha kanisa ingie huko. Na huko msikitini ukienda kwenda kingine hata sitakusomea saa hii. Eh. Katika mkweli mwaminifu kuna habari iko pale, wakati unaenda kufanya swala kuna jamaa ukuja anafanya shughuli fulani muhimu sana, lakini sitaki kusoma hiyo, maana huwezi ukafundishwa hiyo, maana anajua akikufundisha huwezi ingia huko. Kwa hivyo atakuja kuambia Yesu alikuwa anaingia msikitini, Yesu alifunga kama Waislamu. Hiyo ndio utaambiwa. Ukurasa 503.
Ukurasa 503.
Ndio.
Bulughul Maram.
Eh.
Aya.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
503.
Ehe.
Aya inasema
Eh.
Ibn Abi Ammar amesimulia, nilimuuliza Jabir, fisi ni windo analiwa?
Ehe. Ndio. Naam. Fisi hyena. Yule huwa analia usiku huu huko nje. Ni windo analiwa.
Akajibu ndiyo.
Ehe.
Akamuuliza Mtume Muhammad, alisema hivyo?
Ndio. Eh.
Akajibu, ndiyo.
Mpe maiki. Hiyo umekaa na Waislamu washaye kufundisha fisi unafaa mule.
Hapana,
Sasa unaona bwana. Mkubali Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo. Wachana na Uislamu. Huo ndio ukweli. Uko tayari?
mimi sio Muislamu kabisa.
Ah, najua akili ilikuwa inakupeleka unataka kusilimu. Maana maswali unauliza ni elimu umepata huko. Huko. Kwa hivyo ulikuwa unaona ni kana kwamba kuna uzuri uzuri. Unajua Waislamu kitu ambao wamefanya, elimu ambayo wamepeleka duniani. Watu wengi wamesilimu lakini bado wako kanisani. Ni ila wanangojea tu muda watoke, wachomoke waende. Waanze kupiga kati huko msikitini. Hiyo ndio wanasubiri. Lakini vile nimesikia vile unauliza maswali yako, huko ndio ulikuwa unaelekea. Na Yesu hataki uende huko. Yesu anataka umfuate kikamilifu. Wewe unaenda kanisa gani?
Redeem.
Redeemed. Redeemed Gospel Church ya Arthur Kitonga. Eh?
Ndio.
Sasa Redeemed hiyo pia Mungu anasema huko pia uchomoke. Unaonaje? Unaonaje?
Nauliza tu swali. Kwa hiyo, do you need to be a Christian to go to church?
Uliza. Yeah. Huwezi kuwa Christian uende msikitini ama uende kwa club. Lazima utafute imani ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Imani ya kweli. Mpe usikie Waefeso 4:5.
Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja.
Ehe. Ndio. Mpe maiki. Kwa hivyo lazima ukuwe na imani moja ya Yesu Kristo. Huwezi sema wewe ni Mkristo na unaenda Redeemed. Hapa hakuna imani ya Yesu. Ama wewe ni Mkristo unaenda Deliverance, ama PCEA, ama ile nyingine iko na msalaba imeinama hivi. Hakuna. Lazima ukuwe katika imani ya Yesu Kristo. Imani ya watakatifu. Sio huko. Maana huko Redeemed kunaongelewa malugha ambayo isikiki. Si ni kweli? Wewe unaongea hizo lugha?
Hapana.
Kwa nini? Na zinaongewa huko.
Tazidi kuuliza kwa hiyo.
Eh? Kwa ufupi, maana unasema utazidi kuuliza. Sasa mimi nakupatia tu mapema. Mungu anasema mbinguni hakuna mtu ataingia akiwa na hiyo lugha anaongea. Ndivyo kama fuso ya gari, hapana. Huko mbinguni hakuna mtu ataingia na hiyo lugha. 33:19 Isaya.
Haya,
Mbinguni hizo lugha hakuna, hakuna.
gari ya kanta, gari ya kanta, kanta bila keria. 33 ngapi?
33:19.
Isaya anasema hivi, hutawaona watu wale wakali,
Mungu anasema hutaona watu wale wakali.
watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu,
Hata yeye mwenyewe akishamaliza kuzungumza muulize ajui. Soma.
wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo.
Wenye lugha ya kigeni huwezi ukaelewa nayo, mpe maiki. Wakati bishop anaongea hiyo lugha, wewe unasikia, unaelewa amesema nini?
Lakini wanasema kuna ile inaitwa gift of sijui ni Holy Spirit talking in tongues.
Talking in tongues.
Yeah.
Wanatoanga andiko gani? Si unaona hapo ngoma inakwama. Maana andiko atakutolea ni hili 2:1 kitabu cha Matendo ya Mitume, wakijaribu kujustify hiyo mambo yao.
Kabisa.
Lakini sio hivyo. Watu wasome Biblia waielewe vizuri.
Haya, nafika kwa haraka tu. Haya, inasema Matendo ya Mitume 2:1, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja.
2:1. Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvuli wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Sawa. Ndio.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Sawa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Mwalimu, mbona umeruka wakaanguka chini?
Sijaona.
Hakuna.
Walijazwa wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Hawakuanguka, soma zote tano nyuma.
Hakuna, kama Roho alivyojalia kutamka.
Ehe. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maandiko hayajasema kwamba walianguka chini ama wakaanza kuongea lugha in tongues, lugha ambayo hazieleweki.
Wakati Petero alitetea wanafunzi wa Yesu ati wajalewa, walikuwa wanaongea lugha gani?
Kwa andiko gani?
Kuna funzo inafunza hivyo, sijui ni verse gani.
Oh, umesikia wakitaja mapasta eh? Mabishop wakitaja. Sasa ile tunaangalia ni ile iko kwa Biblia. Petro wakati ule, hata mwalimu alifundisha hapa juzi. Petro alipozungumza kwa lugha ya Kigalilaya, Wale watu walikuwa pale walisikia akizungumza kwa lugha yao, na alipozungumza hivyo waliamini na wakabatizwa. Watu elfu ngapi? Watu maelfu wakabatizwa. Kwa hivyo alizungumza lugha ambao wale watu walielewa, hakuzungumza lugha ambao hawakuelewa. Maana kama angezungumza, mimi nikuje hapa nianze kuzungumza kwa Kifaransa na wewe hujui Kifaransa, nizungumze masaa mawili alafu niite mwito, utakuja kweli? Utakuwa umeamini nini?
Hakuna.
Tunaona itakuwa ni mtihani, hutakuwa umeamini chochote. Kwa hivyo inafaa lugha ambayo inasikika, inaeleweka. Hebu mpatie usikie. Hebu soma andiko lake la kuanzia 5 hapo hapo, Matendo ya Mitume kuanzia 5, 2:5.
2:5 inasema hivi: na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ehe. Ehe. Sawa.
Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Na nini? Alafu kwa kuwa kila mmoja Mpe maiki. Kwa hivyo kila mtu ambaye alikuwa pale alisikia mitume wakiongea kwa lugha yao mwenyewe, lakini ambayo inaongea kwa Redeemed ni ya lugha gani?
Mwenyewe. Haieleweki.
Si unaona? Ndio Mungu akasema mbinguni hakuna watu kama hao. Ndio Mungu akasema mbinguni hakuna watu kama hao. Mungu anachukua watu ambao wako sawa, si watu ambao wajielewi. Maana hiyo lugha inapokuja kwa watu wengine wanafanya ni cramming, wengine ni pepo mchafu amewaingia, wengine. Mimi nilipokuwa shuleni kuna kitu ilikuwa inaitwa weekend challenge. Na wakati huo nilikuwa nimeanza kuacha imani ya Salvation Army. Nikaanza kuingia katika hizi kanisa za kiroho hizi kidogo kidogo. Tukiwa shule, unajua kiwa shule watu wana wameokoka sana. Wanafunzi wameokoka na sasa umefunga tai imefika hapa. Jamaa mmoja pastor wa kanisa Redeemed, hiyo hiyo Redeemed. Akaja ati anaombea watu, anawapatia Roho Mtakatifu. Alikuwa anaongea vitu vyake, anagusa mtu na amefunga macho. Akigusa mtu anakaa ni kama amepigwa shock, pa anaanguka chini. Anagusa mwingine pa chini na anaanza kuongea hiyo lugha. Nikamwambia rafiki yangu tulikuwa naye anaitwa Benson, nikamwambia Benson, wacha tuende tupokee roho hata sisi, kwani iko nini? Wacha hata sisi tupokee roho. Lakini nakumbuka nikitaja kitu kimoja kwa Mungu, kama ni roho wako kabisa, kubali anishike. Na tukasimama hapo, tunasubiri roho. Huyo jamaa akakuja akafika kwangu akaniruka, akaruka Benson, akaenda anagusa wengine wanaanguka chini. Nikasema ah, labda amekosea. Benson, turudi kwa laini ya nyuma. Tukarudi ya nyuma. Tena akaja akafika hapa akaturuka. Nikasema wewe ni muongo, na nikatoka nikaenda. Kwa sababu gani? Si roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikuingia unasimama, sio unaanguka chini. Maana roho wa Mungu akikuingia kwa makanisa saa Redeemed, Deliverance, sijui nini, akiingia watu huwa wanaanguka chini. Si ni kweli? Na maandiko yanasema roho akija kwetu atakaa na sisi milele. Tuko pamoja?
Milele.
Si atakaa na sisi pamoja milele?
Ndio.
Sasa unaonaje? Maana roho wa Mungu akiingia wa Kristo, si atakaa milele? Inafaa wa Kristo basi wasitoke mahali kila siku wamekaa wamelala, wameanguka, ambayo itaingia akilini. Sasa huko Mungu anasema huko uchomoke. Lugha ambazo zinaongelewa kule ni lugha ambazo zipo. Unaonaje? Uko tayari?
Kabisa.
Kuama eh?
Ndio.
Ah, sawa. Barikiwa. Njoo kwa huyu mzee. Njoo kwa huyu mzee achukue jina lako, alafu tutazidi kuwasiliana vizuri. Huyu mzee amekaa hapo.
Sijui kama bado na nafasi ya maswali mtumishi.
Ni kipindi cha maswali.
Sawa.
Hujambo kaka?
Jambo Pastor.
Kwa majina naitwa Kasina, mimi ni Mkristo, nampenda Yesu.
Amos, mimi ni Mkristo.
Ah, barikiwa.
Yeah.
Swali lako gani?
Swali langu ni kuhusu Pasaka. Nataka unitofautishie Pasaka kati ya Wakristo, Wakatoliki na Waislamu.
Waislamu hawana Pasaka.
Yeah.
Hawana. Sasa hawa wameanguka dafra, hawana Pasaka Waislamu. Kwanza wanaipinga Pasaka. Hawaikubali Waislamu, hawana Pasaka. Hiyo tumekujibu eh?
Yeah.
Waislamu hawana Pasaka. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Waislamu hawana Pasaka. Ubatizo wamekataa, wamebakisha kubatiza nzi, akianguka kwa chai wanabatiza. Wamekataa ubatizo wa watu. Wokovu Waislamu hawana, ijapokuwa Korani inawaambia waokoke, lakini wao wamekataa. Kwa hivyo Waislamu hawana Pasaka. Tumefahamiana eh?
Yeah. Na Wakatoliki.
Wakatoliki Pasaka yao wanajaribu, lakini yao ni ya kubuni, ni tradition ya watu tu.
Ni mambo yao ya kubuni, sio ile iko kwa Biblia.
So tunafaa tufuate gani?
Ya Biblia, ya mkate usiotiwa chachu na ya divai, muzao wa mzabibu, sio ya Ribena, sio ya Lucozade, sio ya Black Currant. Hiyo ukisikia hiyo, mtumishi alituambia hiyo ni party inafanyika. Ukiona kuna mikate imewekwa pale ya Buffalo, kuna Ribena, hiyo ni party. Hiyo si Pasaka. Pasaka ni mkate usiotiwa chachu na uzao wa mzabibu ndio unaitwa divai, sio whisky, hapana. Na Pasaka yetu inamlenga Yesu Kristo. 5:7 Wakorintho wa kwanza, mpe asome. 5:7 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Aya, inasema 5:7.
Ndio.
Kwa kuwa hii ni Warumi. Upepo mkali, samahani.
Samahani.
Inasema hivi. Basi tujisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa tonge nyema jipya that is.
Ndio.
Kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
Mpe maiki. Kwa hivyo hiyo ndio inakubalika. Haya, kwa hivyo hiyo iko tofauti kabisa. Pasaka ambayo inakubalika ni ile ya Biblia, sio ya Catholic. Ya Catholic unajua hata vile anayofanya Pasaka utapata inapingana na Biblia, maana Biblia inasema divai, uzao wa mizabibu na mkate usiotiwa chachu. Lakini ukiangalia ile ya Catholic si mkate umetiwa chachu, ni kakitu ka white hako ndio wanakula, na divai ambayo inakunywa ni pombe haswa. Mtumishi alitufundisha, na anapokunywa anakunywa peke yake, si kanisa nzima, maana maandiko inasema kila mlapo au mnywapo. Kwa hivyo ni congregation yote inastahili kutumia nini? Huo mkate na kutumia hiyo divai.
Kwa kweli.
Umeelewa eh?
Alafu kuna hii siku Wakatoliki wanakuanga nayo inaitwa siku ya mitende.
Naam. Sikukuu ya mitende.
Yeah.
Naam.
Kulingana na wao na Wakristo kuna uhusiano.
Hiyo ni vitu vyao, si usikie, mpatie usikie. Katekisimu ukurasa wa 11. Katekisimu ukurasa wa 11.
Yaani sikukuu ni nyingi tu ambazo Mungu hakuziamrisha katika Biblia.
Kabisa. Hata kuna Ash Wednesday.
Ndio hizo.
Hiyo utaipata kwa Biblia. Sijui kipaimara, hakuna vitu kama hiyo.
Haya. Mungu ametueleza ukweli mwingi kumuhusu yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake.
Mungu Naam.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ndio.
Ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili: kupitia Biblia na kupitia mapokeo.
Njia ya kwanza kupitia Biblia Mpe maiki. Kwa hivyo wanasema wanafundisha mambo mengi kupitia Biblia na kupitia kitu gani kingine? Mapokeo, church tradition. Lakini katika kanisa la Katoliki mapokeo ndio mengi ambayo yamefunika Biblia. Ndio nasikia kuna sikukuu ya mitende, kuna Ash Wednesday, sijui kuna nini, vitu vingi ambavyo haviko ndani ya Biblia. Ni mambo yao, ni mapokeo tu. Na Yesu anasema mapokeo, watu wa Mungu wasifuate mapokeo.
Ni sawa, hapo nimekupata.
Haya.
Alafu sasa kuna ile kitu pastor alihubiri akasema manabii kama Aburi. Sasa watu kama hao wana kichwa chao kinafaa kinyolewe na ndevu, si alihubiri hivyo?
Si alisoma kwa Biblia.
Yeah.
Maana Biblia ni kitabu cha kweli. Vitabu vingine hata Korani hiyo achana nazo, si za kweli.
Sasa ukipata nabii mwenye anatii vitu zile Mungu anasema, huyu ako right ama ako vibaya?
Anatii, si unampima na Biblia, mpatie 8:20 Isaya.
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, basi kwao hapana asubuhi.
Naam. Mpe maiki. Kwa hivyo unampima tu, kama anasema sawa sawa na Biblia, huyo nabii ako sawa. Kama anasema kinyume na Biblia, hayuko sawa. Maana kama Kanyari juzi alisema Mungu amemuonyesha ukipanda mbegu ya 310 maisha yako itabadilika. Wapi Mungu alisema? Unampima tu na hiyo na Biblia.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Owuor akasema juzi kwamba msipo niomba msamaha Mungu amesema ataangamiza nchi ya Kenya. Wapi Mungu alisema mambo kama hayo? Huyo ni nabii fake. Muhammad akasema msipoamini kwamba Mungu hana mwana hamtapata uzima wa milele. Wapi alisema katika Biblia? Hakuna. Kwa hivyo hawa wanabaki ni manabii wa uongo. Umenipata eh?
Nimekupata.
Eh.
Alafu sasa tuseme umeenda mahali fulani ama meeting ama sherehe fulani zenye zinaeneza ujumbe wa Yesu.
Naam. Ehe. Ehe.
Alafu kuna hapo Muislamu ameidhinishwa ahudhurie, asimamie hiyo mkutano. Na ile maombi yake kama Mkristo tunaweza yakubali tu.
Haufai kukubali, maana kuna shirika gani kati ya giza na nuru? Wakorintho wa pili ni 6:18. Yaani umekaa kikao kimoja na Abdalla ati mnaomba Mungu wa mbinguni. Mungu gani? Muislamu Mungu wake ako Maka, na ndio sababu anaelekea Maka kila siku, Allahu Akbar. Alafu uko pale unasema amin. Amin. Hata hujui unaitwa kafirun, unaona amin. Amin. Utakuwa unaamini nini? Kama si mchezo unachezea. Soma mwalimu.
Inasema hivi. Tena. Pana mapatano gani kati inasema hivi. Msifungwe nira pamoja nao wasioamini.
Maandiko yanakuambia usifungiwe nira pamoja na wale wasioamini.
Kwa jinsi zivyo sawa sawa.
Kwa jinsi sivyo sawa sawa. Muislamu haamini. Usidanganye, Muislamu huwa haamini kabisa. Muislamu yeye ni matendo ambayo anaangalia. Ameswali swala tano, amepiga kichwa hapa hapa, amekuwa peusi hapa, amevaa nini, ameoa wanawake wanne, amefunga. Hiyo vitu ndio vitu anaangalia, lakini hakuna imani hapo, hakuna. Kwa hiyo maandiko yanasema tusifungiwe nira pamoja na watu kama hao. Muislamu katika mkutano wa kama hapa, ati Muislamu abariki wa Kristo, atabariki wa Kristo namna gani? Yeye aombe abariki Waislamu wenzao. Na ndio sababu unasikia maombi yao ni ile moja tu. Allahumma innaka anta samia alim. Amin. Alladhina sijui nini. Amin. Ni wanarudia kila kutoka Januari mpaka Disemba. Allahumma arina rihaka haka warzuqna tibaa. Amin. Batila batila warzuqna tinaba. Amin.
Amin.
Kesho atarudia hiyo. Kesho kutwa hiyo. Sasa anafanya nini? Kwa hivyo ni mtu ambaye hajaamini, hawezi kuwa na kama kuna Muislamu, sijui kama yupo, anaanza ona hiyo naongea kitu ambacho kile. Anakuja tu anakaa pale anasema pastor umedanganya. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Shehe, vipi sukae pale kidogo tusalimiane. Uko sawa eh? Kwa hivyo hiyo yote nimeongea ni kweli. Wasemaje hapo? Iko sawa eh? Kwamba shetani ni Muislamu iko sawa? Eh? Shetani ni Muislamu uko sawa? Anasema tuendelee, amekubali. Kwa hivyo Yesu anasema uokoke, uache kukaa msikitini. Ukiendelea kukaa msikitini ni mkunguto, unakuja kupigwa ukiwa huko.
One.
Ni umkubali Yesu Kristo akusafisha, kuosha maisha yako vizuri, ukuwe kiumbe kipya.
One.
Lakini ukiendelea kuendelea kwenda msikitini, sijui nitakwambia nini. Mwalimu mpe mic.
Swali la mwisho Pastor.
Umeelewa hiyo eh?
Hiyo nimekubali.
Sawa.
Mi nataka unielezee mambo ya kutoa sadaka kama tithes kwa kanisa na hizi dini zingine.
Eh?
Unajua Mkristo waka anatoanga fungo la 10.
Naam. Naam.
Haya, tuseme hizi kanisa zingine kuna njia yao wanatoanga. So ni gani iko right?
Ile ingine na maana nataka nimkalishe mwalimu, nimeongea sana. Hizi zingine ni za wizi. Hizi zingine. Ndio sababu unaona ibada zinawekwa nyingi katika siku moja. Kuna ibada ya asubuhi morning glory saa 2, kuna Sunday school, kuna sijui Kiswahili service, kuna main service, alafu kuna sijui nini. Hiyo yote kuna sadaka inatolewa hapo. Hiyo ni wizi. Unanipata eh?
Yeah.
Nimezungumza kwa haraka maana nataka kukaribisha mwalimu. Mwalimu njoo.
Asante sana.